Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeanza kuwalipa kwa kuwarejeshea fedha zao wananchi waliowekeza katika kampuni ya Master Life iliyofungwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, zoezi lililokwenda vyema katika ukumbi wa kiwanda cha Makonyo Wawi mjini Chake Chake. Akizungumza na waandishi wa vyombo tofauti vya habari, kamishna wa bajeti Wizara ya Fedha Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Saumu Khatibu Haji amesema zaidi ya watu 230 wameanza kulipwa fedha zao walizowekeza, na kwa sasa changamoto kubwa iliyojitokeza ni baadhi yao kwenda wakiwa wamepoteza mikataba yao.
Watu wengi hawaji na mikataba, majina yao yamo, lakini mikataba hawana. Wanakuambia mimi mkataba wangu umeungua, mkataba wangu umepotea. Kwa hiyo tunamtambua kwa sababu tayari database yake sisi tunayo, lakini tunapendelea zaidi mtu aje na mkataba wake mkononi.
Baadhi ya wananchi waliokwisha rejeshewa fedha zao wameishukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuwasimamia na kupatikana kwa fedha zao hizo, kwani tayari walikwisha kata tamaa.
Lakini uliotangazwa ile mara ya kwanza tuje tufanye usajili, na mara ya pili hujasikia tena tangazo, tuje hapa Makonyo na tutaweza kurejeshwa pesa zetu. Leo tunashukuru alhamdulillah kwa kurejeshwa pesa zetu.
Kampuni ya Master Life iliyokuwa ikifanya shughuli zake za kifedha visiwani Zanzibar ilifungwa na serikali na hivyo kuleta mtafaruku mkubwa kwa watu waliowekeza kifedha kwenye kampuni hiyo. Licha ya serikali kulipa, ila baadhi ya wengine wamewasihi wenzao kuwa makini kwa kampuni ya aina hii iwe fundisho na kujiepusha kuja kupoteza fedha zao.
Tokea hili kwa tujifunze juu ya hili kwa makampuni mengine. Lazima tuwe makini katika majanga kama haya, kwa sababu hili Mungu atujalia rahisi kuwa na imani kutulipa, kufanya mpango wa malipo, lakini kwa mazingira yalivyokwenda, basi hata tusingelipo, basi tusingekuwa na mtu.
Tukizungumzia changamoto zilikuwa ziko nyingi, lakini kiupande wangu mimi nahisi kwamba hakukuwa na changamoto kwa sababu serikali walikuwa wanalifanya ni kwamba wanazuia kuweza kupotea kwa haki za wananchi. Na katika suala la changamoto nyingine tunayozungumzia ni kwamba baada ya kusitisha zoezi hili serikali au ama kuifungia kampuni, hakuweza kutoa taarifa kwa wananchi, taarifa muhimu zaidi kwa wananchi au elimu zaidi ya kwa nini waliweza kufungia.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.